Asante sana. Kwa majina naitwa Nyeshi Ramadhani Doto, mwenyeji wa Kagongwa kama hii.
Sawa, karibu sana Bwana Nyeshi Ramadhani kutokea pande za Kagongwa. Na lengo kubwa ambalo tumekuita hapa sisi leo, maana yake tunajaribu kuangalia tu mustakabali mzima wa elimu, lakini pia wewe kama mdau mkubwa wa maendeleo na mdau mkubwa wa elimu yako ambayo umeyafanya kwa sehemu yako kama sehemu ya mtu ambaye unafahamu thamani ya mtoto kusoma, unafahamu pia umuhimu wa elimu, ndio maana pengine umeamua kuyafanya hayo. Na kabla tujaenda huko, hatujaelekea huko, tuanzie hapa. Unafikiri kwamba serikali kuja na sera ya kila kata kuwa na shule ya sekondari, pengine hii wewe binafsi unaona imesaidiaje kwenye jamii zetu, kwamba kwa nchi kwa ujumla, kwamba kila kata sasa tunaona kwamba kuna shule ya sekondari, unafikiri hili limeweza kuisaidiaje jamii au litaendelea kuisaidiaje jamii yetu?
Mi nafikiri mpango wa serikali kuja na shule za kata umesaidia pakubwa sana kwenye upande wa jamii na hususan mazingira ya vijijini. Shule ambazo za vijijini za shule ya msingi watoto wanapohitimu wanashindwa kufika kwenye shule zilizoko mbali. Kwa hiyo hizi shule za kata nadhani ni shule ambazo zinasaidia kwa sababu hata mimi mwenyewe nimesoma shule ya kata jana sekondari pale na nimehitimu hapo hapo shule ya kata. Ni shule zinasaidia sana. Serikali ina mpango mzuri kufikisha huduma ya elimu kwa Watanzania wote.
Sawa. Pamoja na hayo kwamba faida zipo ambazo zinaonekana, labda turudi sasa kwamba kwenye uhalisia kwamba nini unafikiri kifanyike, kwamba wewe kama mdau wa elimu nini kifanyike ili kusudi elimu hiyo ambayo inapatikana kwenye shule za kata labda pengine inaweza kuwa imepata ubora zaidi, ambapo pia hata mwanafunzi anayesoma inaweza ikamnufaisha zaidi, kwa sababu ziko changamoto mbalimbali. Tuna upungufu wa walimu, wakati mwingine tumekuwa tukiona pia vyumba vya madarasa, meza, lakini kwa kipindi hiki cha mwaka huu mmoja walau tumeona serikali imejitahidi sana, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan katika swala zima la ujenzi wa madarasa na kuhudumia meza na viti. Labda nini kifanyike kwa ujumla, tukirudi kwenye changamoto kama hizo, maabara na vitu vingine? Karibu sana.
Mimi ambacho naona kifanyike kikubwa kwa upande wa serikali yetu iboreshe miundombinu kwenye shule zetu za kata, hususan madarasa. Lakini serikali ya awamu hii imejitahidi kuboresha miundombinu ya madarasa, lakini pia bado kuna changamoto ya maji kwa wanafunzi wanapokuwa katika vipindi vyao vya madarasa, na kuna uhaba pia wa maabara, bado pia kuna uhaba mkubwa sana kwenye upande wa hosteli, wanafunzi wanapotoka kwenye masomo yao, yani wapate muda mwingi wa kupumzika. Kwa hiyo kwa mfano kama shule za kata hizi wanapata muda mrefu wa kusafiri umbali mrefu kuipata shule kutoka mazingira ya nyumbani mpaka kuipata shule. Kwa hiyo mimi nafikiri serikali iboreshe huduma kwa jamii kujenga mahosteli ya wavulana na wasichana ili kuwarahisishia, kwa sababu changamoto nyingine inayowakabili wanafunzi wanapokuwa wakiishi nyumbani, wanakosa muda wa kujisomea kulingana na shughuli za kifamilia za nyumbani nyingi nyingi. Kwa hiyo mimi nachofikiria serikali iboreshe miundombinu ya hosteli.
Sawa bwana, asante sana. Msikilizaji anaitwa Bwana Nyeshi Ramadhani, ndiye ambaye tuko naye hapa leo katika sehemu maalum kabisa ambapo tunazungumzia kama mdau wa elimu. Lakini pia we huko uliko ambapo unatusikiliza sasa hivi unaweza ukaendelea kutuambia chochote kile kwa kutuandikia ujumbe wako. Unafikiri tufanye nini katika kuboresha elimu yetu, ambapo tunajua kwamba elimu kila kata. Je, elimu hii pia ili iwe na manufaa zaidi, nini tufanye? Bwana Nyeshi, wewe ni moja pia kati ya wajasiriamali ambao unafanya shughuli zako, lakini kubwa zaidi tumekuwa tukiona baadhi ya watu ambao unakuta labda pengine amefanikiwa kwenye shughuli zake. Mara nyingi pia uwekezaji wao wanapeleka sana mijini zaidi, kwamba mtu sasa nimepata fedha hizi labda pengine zinaniruhusu kuweza kuishi labda pengine Mwanza, Dar es Salaam, kwenye majiji, yani kwenye miji ambayo imeendelea. Lakini kubwa zaidi, wewe juzi tulikuwa kwenye hafla ya shughuli yako ambapo umekwenda kuzindua sasa nyumbani ulikosoma Isaka jana pale ni kijiji cha Butondolo kama sijakosea.
Butondolo.
Baada ya kuwa sasa umepata mafanikio ya elimu hiyo, lakini uchungu ambao ulikutana nao wakati unapata elimu hiyo, umekwenda kujenga pale ni hostel ile kwa watoto wa kike hasa.
Ndio.
Kitu gani ambacho kilikupa hasa msukumo na ukawa tofauti pia na baadhi ya watu ambao wanafanikiwa, lakini unakuta mtu ameenda kuwekeza kwenye magesti, kwenye nini, lakini wewe fikira zikakujia kwamba pia iko jukumu kuisaidia jamii kwa upande wa watoto wa kike. Nini hasa kilikugusa?
Kilichonisukuma sana ni pindi nilipoona, kwa mfano kama nyumbani mimi nilipokuwa naishi kulikuwa na dada yangu mmoja, ni tumbo moja, kwa hiyo tumesoma wote shule ya kata ya jana. Nilikuwa naziona zile changamoto za kutoka shule, kwa sababu ilikuwa kutoka nyumbani mpaka shule ya sekondari pale ni umbali wa kama kilomita 5. Sasa tunaenda kwa basikeli, tulikuwa tunaenda kwa basikeli shuleni na ilikuwa inachukua muda mpaka ufike shuleni. Dada yangu aliachishwa masomo kulingana na zile safari ndefu, kubeba bebwa lifti na majamaa jamaa, mwisho wa siku akawa ameolewa, akapachikwa mimba, akaachana na masomo. Kwa hiyo ndicho kilichonisukuma sana nilipoiona ile changamoto ya dada yangu kuacha masomo kulingana na mazingira ya umbali na shule, kikanisukuma zaidi kutafuta eneo na kufanya uwekezaji, kuwatengenezea hostel ya wanafunzi ambao watakaa jirani na shule na watapata muda mwingi wa kujisomea.
Tukirudi hapo hapo Bwana Nyeshi, umesema kwamba changamoto kubwa ni hiyo kwamba asilimia kubwa ya wasichana wanakuwa wanakatisha masomo yao kulingana na changamoto kama hiyo ambayo umeisema, kupewa lifti, kufanyaje. Sasa swali linakuja kwamba je, endapo kama ulivyowekeza hivyo wewe kwamba umejenga mabweni kwa ajili ya wasichana, si ndio?
Ndio.
Unafikiri kwamba ujenzi huo utakwenda kupunguza au niseme kumaliza kabisa hili tatizo la uwepo wa hizi mimba za utotoni? Ihali ukiangalia kwa sasa hivi asilimia kubwa elimu ni bure, si ndio?
Ndio.
Lakini tumeona matukio mengi sana ya mabinti kubeba ujauzito.
Mimi nadhani kwa kiasi fulani itasaidia kulingana na kwamba watapunguza zile safari, kwa sababu shule, kwa mfano muda wa kuachiwa shuleni labda ni saa 10. Bado kuna ratiba zingine ambazo mwanafunzi anabidi akusanye vitabu na nini na nini na nini mpaka kutoka pale shuleni labda saa 11, saa 12.
Ndio.
Sasa mpaka kafike nyumbani ni usiku. Kwa hiyo nadhani kama mwanafunzi akiachiwa pale saa 10, saa ngapi, muda wa kufika pale utamrahisishia sana. Na nadhani itapunguza kwa kiasi, kwa ushirikiano wa wazazi na serikali yenyewe itapunguza kwa kiasi.
Ukiwa kama mdau pia, Nyamiti, kuna kitu hapa nataka nimalizie.
Karibu sana.
Ukiwa kama mdau wa elimu, tunakubaliana na kitu ambacho umekifanya. Kwanza nikupongeze, nilikuwa sijakupa pongezi zako.
Asante sana.
Ni jambo zuri na umejitolea kwa uzuri kabisa. Lakini sasa shida inakuja kwamba si wote ambao wanajitambua na si wote ambao wana uwezo wa kusimamia misimamo yao. Na kuna makundi ambayo yanaweza yakaibuka, tutegemee, sawa, katika sehemu ambapo kuna watu wengi, makundi lazima yapo.
Ndio.
Kuna ya wale ambao wako serious na kusoma, kuna wale ambao pia hawako serious katika kusoma. Wewe unawashauri nini sasa ukiwa kama mdau wa elimu, au kipi, picha ipi unaivuta hapo na unaiona pia?
Picha niliyoivuta hapo ni kuweka uhamasishaji tu kujisomea, haijalishi yuko serious hayuko serious, kwa sababu wanapokusanyika kwa eneo moja kwa pamoja kunakuwa na ule mvuto wa kumvuta yeye mwanafunzi ambaye ni mzembe kujisomea apate muda wa kujisomea, kwa sababu wenzake anapowaona wanajisomea muda mwingi pale wapo busy wanasoma, wanapekua pekua yaliyopita ya zamani na kuangalia, kufanya maswali mbalimbali ambayo wanaweza wakajadili pale.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani itasogeza, itamsaidia.
Sawa, naomba nirejee pia kwako kwa kitu kimoja tu kwamba pamoja na uwekezaji ambao umeufanya, tunajua kwamba umetengeneza na pia kuna miundombinu ambayo umejaribu kuitengeneza pale kwa maana ya nishati ili watoto waweze kupata huduma hiyo muhimu. Tunarudi sasa kwamba tunajua pamoja na uwekezaji huo ambao umeufanya, unategemea pia wazazi, ushiriki wa wazazi kwa maana pia ya kuweza kuchangia walau kiasi chochote kwa maana ya malipo ya vyumba vile kama ulivyowekeza, kusudi uweze kuendelea zaidi na ikiwezekana pia uhamasike zaidi, ikiwezekana kuwekeza pia hata mabweni ya wanaume kwa maana ya kutafuta tu kwamba mafanikio ya watoto wetu wa shule hususan vijana wetu ambao wanatokea hapo Isakajana. Je, katika hali ya kiuchumi pia kwa upande wa wazazi, lakini pia kuna issue ya wazazi kuignore. Yaani kuna baadhi unakuta tu mzazi kwamba anaona, yani mtoto akishampeleka shule kwanza anahisi pengine kama anachelewa vile kwamba mtoto kumaliza shule pengine akaolewe akafanyeje. Je, unafikiri kwamba wazazi hawa wasipotoa huu ushirikiano Kwenye hii jamii, na pengine akaendelea kumwacha tu mtoto anateseka hivyo anateseka pasipo na kujua kwamba hiki ambacho umekifanya wewe pia ni msaada mzuri, kwamba tutegemee nini kwenye jamii, kwamba unaieleza nini jamii. Umetupa mfano mzuri kwamba pia dada yetu ambaye ni dada yako aliweza kukwamishwa masomo kwa sababu ya umbali na vitu vingine. Nini ambacho unaweza ukazungumza na jamii ya Isakajana ambao wanaweza kuwa wanakusikiliza kwa wakati huu?
Kitu ambacho naweza kuwashauri wanajamii wenzangu, wanakijiji wenzangu wa Mtondoro, wanajana ni kwamba tuungane tu pamoja, kwa sababu kama walimu wa sekondari waliliona hili, tulikaa nao tukajadili na headmistress wa pale na walimu walezi wengine mbalimbali, wakakubaliana. Walimu walichokishauri zaidi ni kuweka wito kwa wazazi wahudhurie pale shule kwa ajili ya kikao na wazazi, yani walimu kwa wazazi pamoja na mimi kufanya majadiliano kwamba wanafunzi pale wataishije, watakaaje na kuhusiana na swala la chakula.
Mm. Ndio.
Kwa tulichokubaliana ni kwamba nadhani hata leo kikao kilikuwa kinaendelea pale shuleni kikiongozwa na headmistress wa pale kwamba wazazi wafanye mchango wa chakula na shule itashiriki kutafuta matroni wa kuwalea wale mabinti pale shuleni.
Mm. Ndio.
Vile vile kutakuwa na jiko kwa ajili yani chakula, wataenda na magodoro yao na nini na nini na nini, vyombo vya kulia vya kwao.
Mm.
Matroni pale atawaandalia chakula, watakuwa nakula pale pale.
Ndio.
Kwa hiyo ndicho ambacho tulikuwa tunajaribu kushauriana na wazazi kuliweka sawa, na baadhi ya wazazi wameshakubaliana nalo, kwa sababu baada ya kutolewa ule wito wamehudhuria na wengine hawajahudhuria, lakini walio wengi wamekubaliana nalo.
Mm. Mm. Kwa maana hiyo mapokeo yako vizuri.
Mapokeo yako vizuri.
Okay.